Ndio.
Jina yangu Mwamvua Stamili.
Ndio.
Mimi ni mkaaji wa RDC Congo ku wilaya ya Maniema.
Sawa.
Mie niko na shida mingi sana, lakini hapa nilisimama juu kule Congo ndiyo niko Mkristo na naombaka, lakini siku moja nilikuwa tunaangalia kumtandao, nikaona mtumishi iko na hudumia, niko na ubiri, nikasikia niko interese sana, nikaanza kusoma kila mara chaque dimanche.
Karibu. Sawa.
Nikaenda na bwana wangu kanisa, namwambia niko afukuzia niende kufata hii ibada yenyewe nafataka kunani ku mtandao. Na kisha nikaanza kufata, nikakuwa ona gisi yote mwenye mtumishi kona hudumia. Kisha mimi nikamwambia hivi, mimi nishateseka sana na maneno ni mingi babangu.
Ulikuwa unateseka na nini? Maneno mengi. Sasa hapo amekuja Mungu amekufanyia nini?
Ndiyo.
Maana
Mungu hapa kwenye mimi nasimama, Mungu ananitendea juu hapa kumkongo kupasula hivi mpaka mguu mzima. Ilikuwa yenye kuluma kusikiaka hapa samwe kwa palula na wembe.
kama mtu anaparua na wembe namna hii inavyouma huo mgongo kuja na wapi?
Ndiyo iko na umbo mpaka pale kumguu.
Mpaka wa mguu.
Ikafikia hata mikulu yote mbili siweze tena kusimama. Nikakuwa nilikwenda niko na tambaya.
Mbona miguu inakuwa meupe hivyo?
Hapana, kule kumiguu hapa kumaungania miguu.
Oh.
Na njo bakaanza kuniombea miguu nikasikia kwa mzuri. Me hii kipande hivi kusikiaka tu maumivu ya sana. Manake kama nilete hii dawa ni example. Manake kila siku kunyumbani kutumiaka tu dawa ya maumivu.
Ulikuwa unatumia dawa. Haya, ngoja huyo translate kidogo.
Glory to God. She's from Congo. She's testified that she has been suffering for many things, but she started following Bishop Sumbe on social media, and she decided to come here with her.
Weka hivi dawa zako. Sigeuze.
She just asked her husband to come here because the first thing that God did for her is to heal her back together with her leg that was very much in pain, like something was cutting her with something sharp was cutting her.
Kwa hiyo wakati wote ulikuwa unatumia dawa, ndio ukamwambia mume wako, mimi nataka niende Tanzania nikaonane na Mungu. Kwa hiyo kanisa la Vuka Yordani.
Ndiyo. Ndiyo, ndio nikamwambia hivi, imani yangu inaniambia ke nikafika kule, maneno yangu yote nitapata solution na nitapona.
Ndio itaisha.
Sasa hii siku ya ine sasa tulianja seminaire.
Sawa.
Sasa nyewe uko na kemea maumivu, uko nasema maumivu kumgongo, kumguu. Pale pale nikasikia, nikasema sasa nyewe unataka, nikasema mie ule. Kisha tukaanza kuomba kuomba, nikasikia maumivu yote inaisha.
Imeondoka.
Na mpaka leo.
Pe Yesu makofi.
And when she came here in this seminar, as you see, she has some pills that she has been taking every day. And when she came to this seminar, Bishop was praying and said, I see somebody with a problem of the leg. She said, it's me. And immediately the pain disappeared. Glory to God.
Mungu akutunze sana.
May God protect you.
Na kwa sababu amekuponya na matatizo mengine yote, Mungu ahusike nayo, ili familia yako na mume wako mkawe watu wa furaha na kumtumikia Mungu huko Kongo.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Let God deal with your problem because I've healed.
Get out.
Toka kwa jina la Yesu.
Out. Jesus.
Toka
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina kuu la Yesu.
Amen. You are free.
Amen. You're free.